Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidoxi, hii hapa ni Ayo TV ENT, na muda huu hapa tunakutanisha na mwana hip hop mkongwe kutokea Weusi Lord Eyes, ambaye siku ya leo amekutana na waandishi wa habari kuzungumza kuhusiana na EP yake ya ABCD. Lord Eyes amepata nafasi ya kuielezea EP hii, lakini pia si hivyo tu, ngoma ambazo zinapatikana humo ndani na collab ambayo amefanya na msanii G Nako, lakini pia kuna Young Lunya, kuna Country Wizzy pamoja na wengine ambao pia wamepata nafasi ya kutamba kwenye EP hii yenye ngoma tano. Hapa anaeleza namna ambavyo EP hii itasikilizwa kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili maeneo ya Mbezi Beach hapa jijini Dar es Salaam.
Huyu ni Guide Rap Lord Eyes. Hii ni Easy Weekend, tuna preview ABCD the EP ambayo imetoka mwezi wa 12 na sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya deluxe edition, ndio maana nimetoa free remix nikiwa nimemshirikisha Jmo na Nikki Mbishi. Hii sio tu ni EP ama ni single, hii ni movement, ndio maana nimeweza kuweka hip hop heads pamoja kwa kuzingatia viwango na education, edutainment. Tuna entertain while tunaelimisha, kwa sababu hip hop imekuwa na sio ile tena ya usela, sio tena ile ya ugomvi, sio ile tena ya kuhamasisha matumizi ya silaha ama drugs. Imekuwa ni hip hop ambayo inaelimisha jamii, inaonya na kusimamia. Kwa hiyo ABCD the EP tunai preview Jumapili at Upepo Garden hapa. Nitakuwa na supporting artist wa kutosha na pia featured artist wote hawa hapa, they will show up. Yes, nitakuwepo na Country Boy, nitakuwa na G Nako, nitakuwa na Joh Makini, nitakuwa na Moni Central Zone, nitakuwa na Jmo, nitakuwa na Nikki Mbishi, nitakuwa na Machali Watundu, nitakuwa na Young D and many many more. Kwa hiyo mje ku experience the experience ya Easy Weekend with Corona. This is living. Na hii kama nilivyosema sio tu ni project yangu, hii ni movement kwa ajili ya hip hop kwa pamoja, kwamba hip hop sasa hivi inaweza kuvutia hata wadhamini kudhamini hip hop artist mmoja, na wadhamini ni wakubwa. Kwa hiyo tuko na Corona kwenye Easy Weekend. Hapa ni kuwaambia kwamba hii sio tu EP preview ama nini, ni movement ambayo itakuwa ina mwendelezo. Jumapili tarehe 5 tutakuwepo Upepo Garden, tutakuwa na DJ ALLY B, tutakuwa na DJ Buffy, tutakuwa tuna experience, tuna performance za artist ambao wako featured na mimi mwenyewe. Unajua ni siku nyingi ya watu hamjaniona kwenye stage nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo ni chapter mpya naifungua kwa wadhamini, kwa mashabiki na wadau wa muziki kwa ajili ya Lord Eyes as a solo project coming more and more. EP hii hapa inaye G Nako tu kutoka Weusi, lakini sio kwamba sina ngoma na wanangu wengine kama Joe, kama Nikki ama nani. Ni kwa sababu G Nako nimekuwa nikifanya naye ngoma nyingi, ndio maana hata ngoma nilofanya naye imefanikiwa kuingia, maana zilikuwa ni ngoma nyingi, ndio maana hata tutakuja kuwa na deluxe edition. Kwa hiyo nisiwaahidi vipi, lakini hizo ngoma zipo na zitakuja more and more. Unajua Weusi ni kampuni, Weusi ni familia. Kwa hiyo hiyo mizigo tunakuaga nayo ndani tu. Nafikiri mtapata mengi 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 kila siku zinavyoendelea, kwa sababu hii ni back to back season. Bondi yangu na Nikki ni hip hop, ni muziki, ni culture. Hii yote nimefanya kwa ajili ya culture ya muziki wa hip hop. Unajua hip hop nayo inahitaji watetezi, na ninajisikia mimi ni mtetezi wa hip hop. Na Nikki Mbishi ni msanii ambaye namkubali kwa viwango, hata kama kumewahi kuwa na tofauti ya kikosi kazi na Weusi, lakini ushindani sio chuki. Hiyo ni edutainment ambayo tunaileta kwenu kwa wana hip hop wote, hata vijana ambao wanapenda muziki au wanaotaka kufanya muziki wajue kwamba ushindani sio chuki, ushindani sio ugomvi, ushindani sio vita. Ni vita ya hewani, ni vita ya kazi, ni kufanya kazi kwa bidii. Na nafikiri Jmo Famous amedhihirisha hilo kwa viwango alivyofanya kwenye Free Remix, na Nikki Mbishi pia wamekuwa very professional na wameitikia na wameelewa kwamba hii sio tu kwa ajili ya Lord Eyes, hii ni kwa ajili ya hip hop kwa ujumla, culture na jamii ya muziki kwa Tanzania, kwa vijana, wazee na watoto. Kuko kuna bondi kubwa sana na nawakubali sana kina Rosa, kina Frida, kama walivyosema Chemical na wengine wengi wengi wengi. Hata Female Gang ni upcoming, na kuna mipango mingi ya kuwainua watoto wa kike. Sasa Jumapili katika Easy Weekend tutakuwa tuna Female Easy. Kuna mtoto wa kike ambaye ni chipukizi atakayeweza kuperform verse ya Lord Eyez vizuri, atapata shavu la kurekodiwa single wanene na video na single yake kutoka. Kwa hiyo natoa rai kwa watoto wote wa kike wanao rap, wanaofanya hip hop, watafute verse yoyote ya Lord Eyez, ikiwa ni kutoka kwenye EP ama kutoka kwenye kazi zangu zilizopita, hata kama kwenye nyimbo ya Weusi. Achane verse ya Lord Eyez, anitumie Instagram Lord Eyez Mweusi, anitag pale, alafu taangalia ambaye atafika viwango atapata zawadi, na wengine waje hapa pia watapata nafasi ya kuperform, kwa sababu hii ni platform. Kutakuwa kuna corporate wengi, kutakuwa kuna wadau wengi ambao tumewa invite, kwa sababu tuna invitation za wadau nyingi na wameahidi watafika. Kwa hiyo female rappers upcoming tunawakaribisha, na ninawapa rai kwamba watafute verse yoyote ya Lord Eyez wanayoweza, wani challenge, wani tag, na mimi nitawapa mkono.